Jonijoo Empire. Welcome to my Empire.
Hello, vipi mwanafamilia wa KAKAJAYONLINE. Kumbuka hii ndio sehemu pekee unaweza kupata updates za wasanii ambao unawakubali kwa vitu ambavyo unastahili kuvijua. Hapa ndio pekee, right? So cha kufanya ni kuhakikisha kuwa una subscribe, so chochote ikitokea unakuwa kwanza kuipata. So moving to another story ni kuwa EFM Radio ni radio kubwa kwa upande za Tanzania na mashabiki wamekuwa wakitamani kuwasikiza jamaa wawili ikiwemo B Dozen na Jonijoo wakifanya show kwa pamoja, lakini inaonekana kuwa ombi lao limeweza kusikika, manake wameweza kuja na show itayo Empire. Empire ni show ambayo itakuwa inasikika Jumatatu hii saa 1 jioni hadi saa 3 usiku. Kwa hivyo inaonekana vitu vimekwenda sawa na mashabiki watakuwa wanalia tena. Inaonekana sasa itakuwa furaha kwao kwa hawa washikaji kushikana pamoja na kuja na hii idea ya Empire Show. Kumbuka hii show itakuwa inakuza vijana, inakuza muziki na vitu ambavyo vinastahili. So cha kufanya ni kuhakikisha kuwa unatufuatilia sisi story kama hizi zikikuja na kuanza kuzipata. So ningependa usikilize ambacho walichokisema kupitia radio.
Wote ni wajanja, wote wanajua, kila mmoja kwa staili yake na kwa namna yake.
Ndio.
Mimi kila mmoja nikikutana naye huwa namwambia, ukimtazama Jonijoo namna alivyokuwa anafanya Homa, ukiangalia anavyofanya gerezani, ukamtazama B Dozen pamoja na experience kubwa alionayo na ufalme wake anaoumiliki. Mimi naona kuna matatizo makubwa sana wajiandae nao wote wanaofanya vipindi vya entertainment.
Legende.
Tatizo lipo tena kubwa.
Katika muda ule utaumia sana.
Yaani limewasibu, mambo yamewakumba. Na si tu wafanya burudani, wote walioshika ule muda kuanzia saa 1 hadi saa 3, anguko lao limewadia.
Ndio baby mama. Nimetimia.
Yaani jana umekosea sana.
Kabisa.
Akatiririka pale, akaja mzee wetu huyu kidogo kama atake, mambo yatakwenda vizuri.
Sio mambo yatakwenda vizuri, mambo yashakwenda vizuri.
Mimi nakwambia. Mimi nakiona. Alafu unaona unavyowaka. Wewe unaona watangazaji gani wanawaka namna hiyo?
Ndio. Ningeshangaa usingesema.
Wanawaka. Yaani wanawaka kiasi kwamba mimi nilikuwa nateta na Radio Spa, unaambia Spa. Sasa ndo kupiga kama ulikuwa uko Dubai hivi. Jioni wakujua wewe nani? Unaona wanavong'aa.
Asije akatuangusha spa.
Spa kaniambia hamna, anapopiga asubuhi sio kama jioni, jioni utaniona nitakuwa tofauti baby mama. Nikamwambia yeye nilikuwa nakupa angalizo tu. Unaona?
Asubuhi ngumu kwa
Tua pande zote mbili inakuwa ni kitu kizuri pia, lakini huko nyuma kidogo back in the days radio pia tulipiga piga, kwa hiyo kwa namna yake yani tunaishi nao vizuri.
Sio mgeni sana. Yaani haikushindi ile. Kazi inaenda vizuri tu.
Sasa tupo na King up.
Hapo umeongea.
Kwa hiyo hamna kitu kinashindikana.
Kwa upande wa pili B12 sasa hivi ni dunia sasa hivi ya mashughuli zetu hizi ni visual.
Yeah.
Tunakwenda visual na tunakwenda kawaida hapo. Vipi kwenye empire letu ili visual tunakaaje?
Empire kwanza tumetuma maombi pale TVE kwamba show iwe inaenda live kuanzia saa 1 hadi saa 3 za usiku.
Yeah.
Josh, taarifa hizo wanazo.
Josh nafikiri ameshafikishiwa. Kwa nafikiri mimi maombi bado yapo.
Wamepeleka maombi.
Tumepeleka maombi.
Kwa hiyo nafikiri itakapokuwa sawa tutakuwa tunaenda live, lakini
Yeah.
Lakini
tutakuwa sana tuko online muda mwingi.
najua nyinyi wote wawili Jonijoo na B12 mna channels nzuri sana za YouTube na zinakwenda sana.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Mzigo utaonekana kule kwetu.
Mzigo utaonekana kama hii hapa ni kamera ya Dozen Selection unayoiona hapa.
Kwa michongo lazima iende.
Kampuni yetu hiyo.
Kwa hiyo lazima iende YouTube. Na naona saa yuko hapa, so tutakuwa na fujo nyingi.
Kwa hiyo michongo tuienjoy kama tusipanic, tutulie.
Sasa mchele mzuri alafu hauanikwi.
Joto la asubuhi itakuwaje?
Kama sijatoa tusi la nguone hewani ndio siku hiyo sasa. Hapo utakushindana na vijana hawa, utitie maneno yako na wakati ushazoea wewe uchangamshe mazungumzo mpaka utoe mitusi.
Wewe Musa wewe. Wakakubadilisha mtu mzima. Wakakufunika wakuweke katikati.
Wazee wadogo na kufunika na kuja mitusi yako ya baa.
ukaona wewe nipate mtusi na mimi iende.
Taratibu
Alafu Musa alizingatia muda.
umeona sasa?
Alizingatia muda wenyewe.
Bwana sawa sawa, Jonijoo.
Yeah. Kweli, true.
Sasa huko tunapokuja, je, tuna taratibu gani?
Unajua kwa namna yake ukiwa unaandaa kitu lazima, au ukiwa una create lazima uangalie unataka akina nani.
Ndio swali msingi hilo.
Kwa sisi tumejaribu kuangalia pia zile level zote, hata wazee kwa namna yake pia ukisikiliza Empire kuna vitu pia atavipata. Kwa hiyo hatujataka kuacha mtu kuanzia kijana sijui nani wote.
Unajua wazee ndio kama mimi sasa hivi.
Hapana.
Sasa mimi na uzee gani? Kiumri mimi ungesema ndio mzee, au sio B12?
So kwa uzuri
Kwa hiyo mmetulenga hata sisi.
Wote, yani wewe mwenyewe ukisikiliza unapata kile
kuna vitu hujui, inabidi usikilize Empire alafu
Kwa hiyo Empire si kipindi ambacho kimelenga vijana wadogo tu sana.
uvijue. Vijana wadogo pia wana vitu vyao mle ndani vingi zaidi.
Viko vingi tu. Lakini kina sisi, kina Sebo, kina Majei, kina Dizo, kuna vitu mnaona vya Dizo eti kwa mfano B12.
Wale wakija tunawapa nao kule wanatulia.
Vitu vya Dizo kwenye now you know pale anakaa, Maujanja Supply anakaa.
Anatulia anatulia pale.
Na kwenye ngoma anapenda vitu, anapenda ngoma anakaa.
Sasa unaona swala fulani
Ah.
Dizo anapenda masebene sasa kwenye nani?
jepesi.
Basi hapo itabidi tumwache.
Masebene atakuwepo. Hapo.
Hapo itabidi tumwache.
Sasa jamani, kama kuna lolote la kumalizia sasa.
Yeah. Big time.
Big time.
Mimi nafikiri
Jimwageni sasa.
Nimezoea mambo fulani old school.
huku ni vitu fulani touch.
Vitu fulani vya kutouch. So inawezekana nika touch button tukayumba kidogo, msiwaze. Yani baada ya muda tutakaa tu sawa.
Tuelewane tu.
Ila point ya msingi ni kwamba mimi naamini we have the best entertainment show in Tanzania. Yani tuna show bora kabisa ya burudani ambayo haijawahi kutokea Tanzania.
Yeah. Ukichanganya mtaa, ukichanganya music na nini, unakuja unapata hivyo vitu.
Mabadiliko ni kitu kizuri. Tusikariri sana kwamba vipindi vyote vya entertainment lazima vifanyike mchana. So tunataka kuna muda fulani unatamani usikilize radio ambayo inakuwa na entertainment, lakini hakuna, unakutana tu na habari na nini.
Tuwaonyeshe vile ambavyo inatakiwa kufanyika, you understand? Plate number A siku hizi wanatujua Twanga la Uda.
Na kuprove pia watu kwamba we will be number one.
Yeah.
EMPIRE. Dozen. Jonijoo. Empire. Welcome to my Empire.